Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Mgombeaji wa urais William Ruto ameweza kumwaga masikitiko yake leo hii na kufunguka sababu kubwa ya kutohudhuria kaunti ya Kisumu au kaunti yoyote ya Nyanza Province kwa alilolitaja kama Raila kumpangia watu kumpiga na hata kupiga magari yake mawe.
Hata kama umepanga tupigwe mawe huko kwenu, sisi tunakukaribisha huku kwetu kwa sababu sisi ni watu wangwana.
Ni siku 7 tu zimesalia tufike siku ya uchaguzi ambayo imesubiriwa kwa hamu na gamu, na Deputy President William Ruto ameweka wazi sababu ambazo zinamfanya asifanye kampeni kule Kisumu au sehemu yoyote ya kaunti ya Nyanza, huku akimlaumu kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga. Ruto alisikitishwa sana huku akisema kuwa Raila alikaribishwa kujipigia debe huko Eldoret, ila yeye alipojaribu kufika Nyanza alipigwa mawe yeye pamoja na magari yake. Ruto alitoa madai kuwa Raila ni tribalist anayejifanya kuwa Democrat, ila anachochea vita au violence kwa yeyote anayejaribu kufika Nyanza, Kisumu, Migori, Homa Bay na hata Siaya. Ruto alisifia watu wa Eldoret na kusema kuwa wanaungwana na wanapenda demokrasia. Aliweka wazi kuwa watamsikiza mwanasiasa yeyote atakayekuja kuuza sera kwao na wenyewe watajiamulia kuwa sera hizo ni nzuri au ni mbaya. Alisema kuwa kinyume na vitendo vyake kiongozi wa Azimio, Ruto yuko tayari kufanya kazi vyema na watu wa kaunti ya Nyanza na chama cha UDA kitakapochukua uongozi kitahusisha Wakenya wote kote nchini. Ruto aliyasema maneno haya, "We will welcome Kitendawili here at any time for him to carry the shame of him not allowing any Kenyan to go to Nyanza." Ruto aliongeza na kusema, "Our Kenya Kwanza government will include everyone from all regions of Kenya. We will work with you."
Serikali ya Kenya Kwanza itawajumuisha Wakenya wote na hakuna Mkenya atawachwa nje. Tumekubaliana jameni?
Basi Wakenya mitandaoni waliweza kufika na kutoa hisia na maoni yao kuhusu maneno yake Ruto, na hizi ni baadhi ya comments. Moja kwa jina Jonathan alisema, "Don't dare go there unless you're going to sing Baba. It's a one-sided democracy." Kisha Frank akasema, "Inciting then pretending to preach peace." Kisha Ngash akasema, "You really have to come here, we are waiting for you." Naye mwingine akasema, "Mbona pia Raila alipigwa na hiyo story iliisha? Hivyo wewe ulikuwa wa kwanza kupigwa, mbona unakumbuka?" Kisha Guyo akasema, "Boss, kwani unafuata baba kila mahali anaenda? Nyanza iko lock kwa baba." Naye Joshua akamaliza na kusema, "Raila should be highly ashamed." Basi nawe mpenzi mtazamaji, unaweza ukafika upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu madai yake Ruto. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.